Nawakaribisha ndugu wateja wetu wa Kimomo Motors. Kwanza kabisa tunawatangazia leo rasmi, mimi ni balozi brand ambassador wa Kimomo Motors na tuko hapa Magomeni Usalama kwenye hili jengo la njano kabisa barabarani, na kama mnavyoona kutakuwa kwanza tuna mtu siku ambayo tunamkabidhia mteja, ukiagiza gari ya mwezi mbili, ya kwanza utatoa pesa, ya pili utamaliza, tutakukabidhi gari yako. Lakini siku ya kukabidhi wewe ndugu mteja wetu gari yako, nitakuwepo mimi mwenyewe balozi kama balozi, tutakukabidhi. Vile vile kunakuwa kuna zawadi ambazo nyingine press kabisa tunazitoa pembeni, tunakupatia zawadi ukipata siku ambayo ya kuchukua ndinga lako. Hivyo basi nataka nikwambie wewe ndugu mteja, usisahau kabisa kuja katika ofisi zetu, na vile vile wale mashabiki zangu wote ambao mnanifuatilia mimi, kwa sababu nawapenda sana, na kila nikilala usiku na naswali kwa ajili ya kuwaombea nyinyi mashabiki zangu, tupendane kama mnavyonipenda na yani mzidi kufika mbali kwa hivyo mnavyonisupport. Na vile vile nawakaribisha tena, mimi nawaomba mnisupport kwenye jambo letu hili la Kimomo Motors. Sijui kama kuna swali lingine, niko tayari kujibu swali lolote.
Unawaofa nini mastaa wenzako? Najua unakutana nao baadhi yao, wengine hawana magari. Unawajua Masha, labda sio mbaya ukiwa invite na wenyewe waje wanunue magari Kimomo Motors yako, kwa sababu unajua wakati mwingine inakuuma, labda unaweza kumuona labda ni Swift lakini maana gari, yani vitu kama hivyo.
Kwa nini Wema jamani?
Ah, no, nimesema baadhi yao, si ilisemekana au kusema
Ah, umetoa mfano. Hamna. Hapana. Sikia, mimi ninavyojua Wema ni ana gari. Ninavyojua Wema ana range. Ile range ambayo amepiga naye picha, unajua Wema sio mtu wa kuongea. Kuna picha ambayo amepiga Wema ina range nyeusi. Labda ni wataarifu. Ile gari ni ya Wema. Na sasa hivi anaye Chitoto. Chitoto ni nani? Chibaba ni Whozu. Ndio anatumia nayo kwa sababu mimi ninachowapendea wao uwaga hawapendi kuongelea, yani kuposti mali zao mtandaoni. Unajua muda mwingine kuposti mali mtandaoni, mimi naweza nikasema kwa sisi Waislamu tunaona walitia usta. Unakuta mwingine umeposti kitu chako hapendi. Unajua kile kitu ambacho hakipendi hata kama wewe haupo, anaweka kiloo hiki. Ukiweka kiloo hiki unakuta vitu vyako vinakuwa haviendi. Kwa hiyo mimi tu naweza nikamshauri, nikawahamasisha wasanii wenzangu ambao wapo katika industry. Naweza nikasema nawakaribisha waje Kimomo Motors waongeze magari mawili mawili. Whozu uje hapa Kimomo Motors uje umnunulie gari Chimama ya pili umuongezee. Ehe, Tunda naye naweza nikamwambia kuna Tunda kuna Meja, nikawakaribisha. Meja utaka kuomba msamaha kwa Tunda, unaweza ukaja hapa Kimomo Motors.
Tunda hana gari.
Ah, Tunda ana gari yake, ila aje waongeze, yani waongeze ya pili.
Na Wema na gari.
Ya ana range nyeusi mpya.
Ile range si ya Vunja Bei.
Hapana, ziko mbili, range sio ya Vunja Bei.
Zungumzia ile ambayo amepiga nayo picha, si ndio?
Eh?
Ile ambayo amepiga nayo picha.
Ile ni ya nani? Ya Wema. Ya Vunja Bei pia ipo.
Ile ambayo umezungumza yeye ni ambayo ya Vunja Bei.
Hapana, wapi imeandikwa Vunja Bei?
Imeandikwa
Kuna video. Wow, una video.
Kuna video ambayo imeandikwa gari ya ile ya lokalia Wema imeandikwa Vunja Bei.
gari ya Vunja Bei zote zimeandikwa Vunja Bei, press number.
Sijai kuona, lakini mimi najua Wema ana range nyeusi anayo.
Ile range ambayo amepiga nayo picha ni ya Vunja Bei.
Kwa hiyo unataka nini?
Ah, umesema kwamba Wema na gari.
Wema anayo gari, ana range anayo nyeusi mpya.
Hivi ile gari ya Jimmy vipi ile? Jimmy Mafufu ile. Unaionaje?
Naona kama kuna maswali mengine tuulizane ili tumalize press.
Anatakiwa si unawa invite master Jimmy Mafufu ile gari yake kama imechoka hivi. Labda kama Masha.
Mimi nilivyokuwa nakutana naye alikuwa anakuja na bajaji hotelini au nyumbani kwangu anakuja na bajaji ya kijani. Sasa ukiniambia swala kama huyo mtu mpumbavu ana gari, yani ndio kwanza nashangaa.
Kwa hiyo Jimmy hana gari.
Mimi ninavyojua hajawahi kuwa na gari.
Nani?
Zile pesa zile alolipwa na Azam kitu kama hicho. Alienda kununua gari za kutengenezea tamthilia.
Oh, hizo hela tulishazikulaga muda. Tulishazitumia mpaka zimeisha, ndio maana unakuta mtu anakuja anakataa mimba.
Kwa hiyo Kimomo hapo na inabidi uwashauri wamuofa gari Jimmy.
Kwa nini? Yeye anatakuwa yani si kwanza, yani kwanza mteja kama yeye, mteja wa yeye wa mafufu si hatumtaki.
Kwani
Yaani unajua nikwambie kitu? Yaani kwanza mtu ambaye anaitwa mteja yeye kama yeye, huyo mtu ambaye umemtaja wewe, ambaye unafikiria wateja, kwa sababu kuna wateja ambao na kuna wako wasanii ambao unaweza ukasema wanakuja wakaja kununua gari.
Kwani Kimomo wanachagua wateja kwamba Jimmy Mafufu hawezi kununua gari hapa?
Tunachagua wateja, yani hatuchagui. Mteja yote anaweza akaja katika ofisi yetu, lakini mteja ambaye mnamtaja nyinyi hatutaki aje katika ofisi yetu.
ana kasoro gani?
Ana kasoro mbaya, kwani kasoro zake usijui?
Ndio hizo ambazo ulizipost kwenye Instagram.
Eh?
Ndio hizo ambazo ulizipost kwenye
Kwani kitu gani ambacho kinafichika? Kwa sababu mimi naweza nikasema huyo okay. Labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Roja. Kasoro zake hamzijui.
Hebu tuambie sasa.
Niambie nini? Kwa sababu kila kitu kiko wazi. Unajua kuna vitu ambavyo havi make sense.
Lakini mbona alisema wewe hakujui?
Yaani angoja mimi nani anamjua mwenzake? Anijui mimi wakati nina ushahidi. Sasa hivi anatuma di message. Simu yangu iko wapi? Anatuma message. Nina ushahidi wa message za Jini Mafufu ambazo anatuma message aniombe mimi msamaha. Alisema anawatuma waandishi wa habari, anamleta anatuma waandishi wa habari, anamtuma mwanasheria. Mwanasheria yupi ambaye alomtuma? Sijamuona mimi mwanasheria mpaka sasa hivi. Mimi zaidi ambaye mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta huyo mtu. Huyo Mafufu. Umenielewa? Huyo ndio yani mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta Mafufu, lakini Mafufu yeye kama yeye hajawahi kumtuma huyo mwanasheria wake, hajawahi kumtuma Siki Sebenzo, haje kunitafuta mimi. Ananitafuta kwa kitu. Mimi nina ushahidi wa kila kitu. Nataka niwaonyeshe message moja ya Mafufu. Moja tu.
Alisema pale yeye hakuwa yeye.
Yaani hakuwa yeye kivipi? Sikiza nikwambie, ujauzito huu nilokuwa nao mpaka leo tarehe 5, mpaka tarehe 5 unatimiza miezi hii. Nilikuwa na mahusiano naye miezi 8. Ndani ya miezi 8 amenipa ujauzito, anakimbia anaingilia Kariakoo, anatokea Jangwa Sua, kutoka Jangwa Sua anaenda Mabwepande, kutoka Mabwepande anatokea kwa waandishi wa habari kuja kukaa na mimba inahusu.
Masha, pengine tuulize.
Alafu kengine, ngoja kwanza nimalize kuongea. Nataka niongee na nyinyi waandishi wa habari. Hii issue isije mkaona kama, yani unajua kuna watu ambao wanatuma message, unakuta mtu anakuambia, anakuja DM, ana comment anakuambia kwamba ni kiki. Mimi siwezi kufanya kiki. Umeelewa? Nikifanyaga kiki siku hiyo hiyo asubuhi tu, usiku tu naenda kuongea na waandishi wa habari. Hii issue iko serious. Na kama mimi muongo, mimba itakuwa mtaiona. Unajua njia za mtu muongo ni fupi, unajua eh? Kwa sababu yani mimi hawezi akanishawishi mimi nitoe mimba. Hata siku hii habadani asilani sitoi mimba. Na yeye ambaye anakataa, yani anasema yeye mimi anijui. Nina video zake ambazo za utupu pia naweza nikazitoa.
Unasema?
Tigo Pesa tunaenda kuandika. Si mmesema Mafufu anijui?
Yule ni mchungaji.
Kwanza tunakuja kabisa hapa Tigo Pesa tunaandika Mafufu. Uwe, jamani hii ni Tigo Pesa naandika. Naandika Tigo Pesa hapa. Inakuja hapa, hii ni nani? Hii hapa. Mafufu tunamtaka huyu hapa, huyu muamala wa Mafufu ni tarehe 20 na ngapi? Huyu ambaye anasema mimi anijui na hii namba ni ya kwake. Je, nimeedit muamala? Nimeedit muamala?
Onyesha kwenye kamera hapo Masha.
Hii ni nini?
Ilikuwa tarehe 24.
Hii tarehe 24. Umeelewa? Nilivyotoka kwa Diva Mafufu alituma message. Alituma muamala, hajaongea, hajafanya chochote. Na anawatuma watu, anasumbua. Anawapigaje watu wangu wa karibu. Kutaka tu mambo yaishe. Sasa kwa taarifa yako, mtoto hutompata na mwanangu sitamuita jina lako. Na nitamlea na Mungu atakulani, toto litatoka sura kama wako wako. Tuone utachomokea wapi. Kwa sababu ni damu yako. Sijui unanielewa huko ulipo.
Okay, Masha, labda kuzaa na Mafufu ilikuwa planned au ilitokea tu kama bahati?
Ni bahati mbaya. Yaani mimi mwenyewe sijaitaka hiyo nani yenyewe. Ila nitafanyaje mwanangu nakutaka. Nitamzaa na sitatoa mimba. Na yeye kama anasema, maana mwanasheria wangu ndo anampigia yeye simu toka alivyoona mwanasheria wangu anamtafuta Mafufu. Alichokuja kukifanya, alivyokuwa hampumbavu maamuma kichwani. Maana yake Mafufu atachagua yeye kama tunazika hapa hapa au tunasafirisha kupeleka Bagamoyo. Yaani hii kama tajiri tudani, bandika bandua. Lakini mtoto hatoki.
Masha bado anampenda Mafufu?
Sijawahi kumpenda. Nimpende wa nini? Unajua mimi nilitembea naye bahati mbaya kwa sababu ni vile tu alivyokuwa ananionga, ananilipia kodi, ananipa hela. Kweli kiukweli siwezi kukataa. Ni mtu ambaye alikuwa ananionga, ananipa hela, anafanya nini? Lakini hata pia alivyoondoka yeye, mimi nalipiwa na Diamond ananilipia kodi. Yaani mimi hapa Diamond ananilipia kodi.
Mbona ueleweki sasa? Mara Mafufu, mara
Mafufu alilipa tulivyokuwa tuko wapenzi moto moto. Sijui unanielewa? Toka yeye alivyoacha mambo ya kulipa kodi, nilikuwa nalipiwa kodi na Diamond na message hapa za Bigi ninazo. Nataka nitoe pia.
mimi sitoe.
Maanake tukiombaga tunalipiwa kodi au mnataka tutoe? Kama mko tayari naweza nikawaonyesha, sina mambo ya ubabaifu. Yaani mambo ya uongo ya nini? Kwa hiyo yeye sasa kama alikimbia yeye kulipa kodi, nataka mumtaarifu, niliambiwa wapo, sikuambiwa hayupo. Atatokea mwingine atakuja kulea mimba. Kama Diamond alitokea kuja kunistiri.
Kwa Kamongo ya uongo.
Kamongo ulimfanya nini Kamongo? Na ndo niko hapa. Mimba itakuwa upo.
Kama uliweza kulipia matapishi niliyatapika, basi atatokea mwingine atalipia matapishi, lakini hatutoi. Na hivyo vihuduma vyako vya 1500 tunaomba vitume kwa wakati, tunavitaka pia. Na wale watu hey.
Wachi hela.
Kiasi cha mwisho shilingi ngapi alikupa Jimmy?
Vipi kwenye huduma Mafufu uko vizuri?
Mara mwisho alitumia shilingi ngapi? Mara
Mara mwisho alikupa kiasi gani?
Kuhudumia.
mwisho alitumia shilingi ngapi?
Mara mwisho nilitumia kama milioni 2.
Yeye.
Alikutumia milioni 2.
Lakini kila linavyozidi kwenda naona kama vile huduma inazidi kushuka. Nataka mimi sina shida, nikwambie Mafufu, sina shida ya kupokea simu yako.
Hiyo milioni 2 alikupa ya nini? Kwa ajili gani?
Acha kuwatafuta ndugu zangu, ulishanikana basi acha mambo yaende hivyo hivyo.
Ya mwisho alikutumia shilingi ngapi Masha?
150,000. Niambie.
Kutoka milioni 2.
Kutoka milioni 2 ameshuka mpaka 150,000. Hapo kuna mchati jamani, hapo kuna mbabaifu.
Kwani matumizi yako kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa mwezi mimi natumia milioni 6.
Kwa na kipengele cha kutuma
Jielewa Masha.
Kwa mwezi, kwa sababu mimi kwa siku Zuchu ananipa milioni. Kwa siku hii na miamala ya Zuchu hapa naweza pia nikaiandika. Maana sitaki mambo ya ubabaifu.
Kwa kazi gani? Zuchu anakupa kwa kazi gani labda?
Eh? Hii kwani uone kazi ninayofanya? Kazi yangu hii ya uchawa. Oya. Yaani mimi ni chawa hatari, chawa wa kike. Ushai kuona kuna chawa wa kike hapa Tanzania? Mimi ni namba 1. Kuna Baba Levo wa kiume, kuna Mwijaku, kuna H baba baba baba. Alafu kuna Manyonyo.
Don dada.
Don dada mwenyewe, yani chawa wa kike niliyojitegemea.
Kwa hiyo Jimmy ni mchati.
Sina shida, naishi vizuri.
Masha.
Na Zuchu Zuchu ananipa kila kitu. Kila siku napewa milioni. Na Zuchu.
Labda
Okay, sawa. Jimmy kwa hiyo ni mchati.
Ni mchati, mimi alikuwa mchati wangu. Mara ya kwanza Jimmy alini approach, yani kwanza alikuwa yani sijui nisemeje. Unajua kuna vitu vingine unajua nachoka. Alinitaka mimi yeye, nilikuwa alijifanya ananiambia, "Oh, nataka ujue hatia, sijui hatia nini katika tamthilia yake ya nani ya kuigiza. Dada yako napenda mambo ya kuigiza, si ndio nikaona mchati ndio huyu. Bibi kama mimi.
Kaingia cha kike.
Ah, we, mbona niliyakanyaga? Hey.
Oh, Mandonga.
Maana yake nimetoka, nimeacha kukanyaga matope, nimeenda kukanyaga dimbwi la maji, nimezimia. Nimeteketea, nimebaki uso. Ndio alichonikuta kwa Mafufu. Maana yake yeye alijifanya ananiigizia, naenda kule tumeshuti hadi demo. Mama mapenzi yamezidi kwenye demo. Hata bado tamthilia haijakubaliwa Azam, mapenzi yamenoga. Mama mwisho wa siku ananiambia mke wangu haina haja ya kushuti, sijui nini. Sijajua kama uko location kulikuwa kuna mke mwenzangu pia. Ndio maana akaniambia nisishuti tena. Ndio tulianzia mapenzi kwenye hiyo hatia. Hatia tulishuti toka miezi hiyo. Mpaka sasa hivi huu mwezi unaenda huu, leo ni tarehe 2, mwezi wa 9, mapenzi yangu na huyo mtu. Hivyo basi mimba sitoi Mafufu kama unavyoniona hapa, hatutoi, tunazaa. Mtoto wangu yuko ana taradadi, umenyelewa? Namuomba Mwenyezi Mungu mtoto akaribia kucheza. Na wale wanaojua hii ni kiki, tutakutana kwenye tumbo.
Ikatokea Jimmy labda akajirudi anahitaji kulea mimba, inakuwaje?
Ikatokea amejirudi. Mimi sitaki kusema naye, ajirudi tu ahudumie. Unajua vitu vingine mimi sija, yani mimi sina shida. Jamani simtaki huyo mwanaume. Katika ma ex ambao nilioachana nayo. Ex Mafufu ni namba 1, siwezi kurudiana naye.